Ni nchi huru, wa Tanzania tunajitawala. Basi huyo Mtanzania ni mbwa, ni ng'ombe, ni kobe, ni tahira na ni mpumbavu wa kutupwa. Anatakiwa akapimwe akili. Kwa nini nazungumza hivyo? Hili jambo nimejifunza kiundani zaidi kwenye jimbo la Isimani, jimbo ambalo lilikuwa likiongozwa na marehemu hayati William Lukuvi. Fred Vunjabei alishinda kwa kula nyingi vibaya mno, nyingi vibaya mno. Watu wa Isimani waliamini Fred Vunjabei ndo mtu pekee anayeweza kwenda bungeni akawasemea matatizo yao, akawaelezea shida zao. Lakini kikundi cha watu wachache ambacho kimezoea kututawala, kinatujambia ushuzi kila siku, kimempeleka mtu mmoja anaitwa Emanuela Mtafifikolo kwenda kugombea ubunge jimbo la Isimani. Ndugu zangu, Tanzania hatujitawali, bado tunatawaliwa. Kilichotofautika hapo ni kwamba tulikuwa tunatawaliwa na mkoloni mzungu, mkoloni mweupe. Leo hii tunatawaliwa na mkoloni mweusi, mkoloni mzawa anatutawala. Na hii ndugu zangu, mtakuwa mashahidi kwenye mitaa mnayotoka, kwenye vijiji mnavyotoka. Leo hii mtendaji wa kijiji amepewa muhuri wa kijiji. Kisheria muhuri wa kijiji nitakiwa awe nao mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji ni mkazi husika wa kijiji, anaelewa historia ya kijiji, anakijua vizuri kijiji, anawajua wanakijiji. Leo hii tumeenda kumpa mtendaji wa kijiji ambaye si muhusika, si mkazi husika wa kijiji anachoongoza. Yaani tunakuwa na mtendaji wa kijiji kutoka Musoma anaenda kuwa mwenyekiti, anaenda kuwa mtendaji wa kijiji kilichopo mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, aidha ni Luduga, sijui Korinto, sijui Palangalawano, sijui Mgeduli. Halafu mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mkazi husika wa Korinto, mkazi husika wa Mgeduli, mkazi husika wa Mambegu, mkazi husika wa Pangalawano sijui, anajua vizuri historia ya Mgeduli, anajua vizuri historia ya Pangalawano, anajua vizuri historia ya Mambegu, ameenda kunyang'anywa muhuri. Muhuri tumempa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji atuuzie viwanja, mtendaji wa kijiji sio atufanyie nini. Sisi kweli tunajitawala? Tunajitawala sisi? Angalia, nani ana nguvu kati ya mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji? Yaani safari hii mwenyekiti wa kijiji amekuwa mpambe wa mtendaji. Mwenyekiti wa kijiji amekuwa mpambe wa mtendaji, wakati kisheria mtendaji wa kijiji anatakiwa wajibike kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ni mkubwa kuliko mtendaji. Kiitifaki, mwenyekiti wa kijiji ni mkubwa kuliko mtendaji wa kijiji. Kiitifaki, diwani wa kata ni mkubwa kuliko mtendaji wa kata. Kiitifaki, mkuu wa wilaya ni mdogo kwa mbunge, kwa sababu hawa watu wanateuliwa na watu, wanachaguliwa na watu. Yaani mtu akuchaguliwa na watu anakuwa na nguvu, ana power kuliko mtu anayeteuliwa na mtu mmoja. Leo mtu anayeteuliwa na mtu mmoja amepewa mamlaka kuja kututawala. Yaani wamekaa kikundi fulani hivi cha wauni wachache, wamevimba mashavu hivi, wanasema wewe katawale kijiji kile, wewe katawale wilaya ile, wewe katawale kijiji kile, wewe kaongoze kata ile. Wanakuja kutukamua tu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi hatujitawali, sisi tunatawaliwa. Tofauti hapa, tulikuwa tunatawaliwa na mkoloni mweupe, tilipu hii tunatawaliwa na mkoloni mweusi, mkoloni mzawa. Tujitafakari, na kama sisi tuna akili timamu.